Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Na nina imani na huyu kocha anachokifanya mimi nimeridhika nacho. Na katika kuridhika nacho, ninachoomba tu sisi watu wa Simba, mashabiki na viongozi wetu tushirikiane kwa pamoja, tuendelee na kuendelea kupata ushindi simu yetu ya Simba Sports Club. Ila viongozi wayakumbuke sana matawi. Viongozi wetu walikuwa kina jua, walikuwa juu kina Toya Ageni, huyo Mangungu na waliobakia, wakumbuke sana matawi, kwa sababu matawi ndio wanafanya kazi sana. Sisi mpaka tumefungwa bao 5 mpaka sasa hivi leo bado zinauma. Na kama leo zinauma tunashindwa la kusema kwa sababu hatuna uongozi na sio kufika kule juu. Lakini ninachoomba mimi uongozi, tumefungwa bao 5, lakini natakiwa wale viongozi wale wale wakae chini na wachezaji wao na kocha tumepata mpya, na ujio wa kocha au kidogo na imani utatupa maendeleo. Kwa wenyewe kwa wenyewe juu tu waelewane wanachokipata, basi inshallah waturushie na sisi tulikuwa chini huko. Lakini shida yangu kubwa kwenye matawi. Umeona bwana? Wenzetu kila siku wanaongea bwana, mpira wanajua, mpira wanauweza, lakini kuweza kwa mimi sijaelewa mpaka leo hii. Mimi Munu wa Imunu wa Msangaladhi mji tulivu, sijaelewa nini tatizo. Simba tunaambiwa Simba mbovu, lakini Simba mbovu hiyo hiyo tupo katika klabu bingwa. Sisi hatujavaa msuli wala nini. Jana mtu anavaa msuli kapumzika nyumbani kwake. Wewe mtu anatoka nchi ya watu huko anakuja mtu katulia barazani kwake, anamsikiza Harmonise, mtu anatoka pale hata anakuja kumfunua msuli ule. Unajua kitendo kile mimi leo bado inaniuma sana. Mzee mpaka anamwambia bwana, mnanifunua msuli kwa sababu gani? Na nyinyi wageni. Sasa akawa hana budi. Baadaye tena Mungu si asumani, msuli akauvaa ule. Sasa kuvaa ule msuli ndio kidogo mna imani nao kidogo wamekaa vizuri, lakini ukajua Simba wana usifananishe na Yanga. Simba sasa nasema japo wanasema Simba mbovu, lakini bado tuko vizuri. Sasa Simba mpaka hatujafungwa na mechi moja. Na mpaka leo hii sisi tunazidi kutamba tu. Japo ndio wanasema bwana Simba mbovu, tumeenda tumerudi. Tumeenda na mpaka sasa hivi hakuna hata bao lililoingia katika kutusia kutusumbua. Wenzetu wamekwenda wamekanyaga wamechukua 3. Lakini bado wanakuambia timu yao nzuri, Simba timu mbovu. Walisema hapo bwana, bwana sisi tunakuja uwanjani hapa tunampiga bao 3. Jana wanavuliwa misuli pale, yakawa mambo ya ajabu ya dunia. Na Mungu si asumani baada ya kurudisha ile goli, lakini pale kesho jana walikuwa wanakufa watu pale kama sungusungu. Wallahi lazima nakwambia. Lakini ninachosema bado Simba bado mechi yetu tunakwenda huko tutapiga na tutarudi hapa na bado tutakuwa tumo kwenye makundi. Natumia akili nyingi sana kukufahamisha bwana mwandishi wa habari. Lazima unielewe kwa sababu miaka yote sufuria haiogopi moto hata siku moja. Si unanielewa vizuri? Sasa hata Simba wamogopi mtoto, ukiingia unalika kabla half time. Sijui umenielewa vizuri. Au Yanga wana mpira wa maneno tu. Kwa sababu wametufunga sasa bao 5, basi kila wanapokaa bao 5. Tumefanya hivi bao 5, uwezo wa bao 5 Simba hiyo. Bila huko walipotoka wao wameingia kwenye nini wanasema? Wameingia kwenye na wenyewe wanaita sio wameingia kwenye mfumo. Hata bwana Costa kuingia kwenye mfumo. Au na Mungu kuingia kwenye mfumo. Au waliocheza na ujuzi wao wamechukua bao 3 hawajaingia kwenye mfumo. Jana na Mwarabu kashindwa nini kuingia kwenye mfumo? Sisi tuna mpira mdomoni Yanga. Si unanielewa vizuri? Simba japo timu mbovu lakini wakikupiga mbungi unajua mpira wa kinyonge nyonge nyonge akiwa tutafika mbali. Si unaelewa bwana mwandishi habari? Mimi ninavyokuambia hata familia yangu yote wanapenda Simba Sports Club. Si unanielewa vizuri? Kwanza mwanangu, wanangu, kaka zangu, kama ndugu yangu Hussein Mamsuri huko alipo anaumwa mpaka namuonea huruma. Kwanza Hussein Mamsuri, Abdul Mamsuri wanaumwa wale mabwana. Hawana raha hata kidogo, mpaka mwanangu Mudi yule mtoto mwanangu mimi wa kuzaa Mudi au mwana Muhammad. Huyo Muhammad Munu unaambiwa alipata homa mpaka mimi nimechanganyikiwa kwa zile bao 5. Sasa sisi tunataka Simba tukae tutulie, viongozi wetu washikilie sana matawi bwana. Mimi sina mengi ya kuongea. Naitwa Munu Imunu wa Msanga Ladhi, mji tulivu. Yaani kabla of time mmoja alicheza mtu mmoja ni hatari sana huyo mtu anaitwa Shomari nani mmoja alicheza shemeji yako pale, mtu mmoja mfupi afu golikipa mzuri sana anaitwa Juma Kaseja. 2 Masudi Cholo, 3 Amini Mafuta, 4 Shomari Kapombe, 5 Kevin mwana wa Yondani, 6 mtu mmoja anaitwa Mutesa Mafisango amepata ajali pale Chang'ombe, 7 Uhuru Semani mwa Mungu, 8 Mwenye Kazi Moto, 9 Suzu, 10 Bobani, 11 Maneno Kiwa wanachukua bao 5.
Sasa wao leo bao tano kwamba sisi hatuzijui, sisi tunazijua, wanazijua wao bao tano gani wanazitaka wao. Washapiga tano mara mbili, washapigwa nne mara mbili. Na ndio kabla half time. Simba tuko juu bwana, wapige kelele waruberube hata kama huyo bosi wao halisi. Iwe mchana iwe usiku, lakini anayejua ile Simba ni hatari. Sema pale kapata ndondokera tu kwa sababu wachezaji wenyewe wengine na imani naongea mabaya sio kwa sababu naweza nikapata dhambi, sijui ulichopewa. Lakini Simba hana uwezo wa kufungwa bao tano na Yanga kwa timu ile. Sijui umeelewa vizuri. Mimi hata hiyo Boss TV naipenda sana ujue, ndio maana huwa habari zangu nyingi huwa zinaletwa na kwenu nyinyi Star Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.